Watu 15 wamekamatwa kwa tuhuma za wizi wa marobota 12,500 ya kuhifadhia tumbaku yaani majafafa yenye thamani ya shilingi bilioni 1.4 kufuatia operesheni iliyoendeshwa na serikali ya mkoa wa Tabora. Taarifa ya kukamatwa watu hao imetolewa na Waziri wa Kilimo Hussein Bashe akiwa mkoani Tabora akizungumza na waandishi wa habari na kusema kuwa katika operesheni hiyo wapo viongozi wa vyama vya ushirika mkoa wa Tabora ambao pia wanatuhumiwa kuwauzia wakulima magunia ya kuhifadhia tumbaku kinyume cha sheria.
Operesheni hii inahusisha wizi ambao umekuwa ukifanyika kwa muda mrefu kwenye sekta ya tumbaku. Mmeona haya ni magunia, lakini kwa lugha maarufu yanaitwa majafafa. Ukija kwenye tumbaku yanaitwa majafafa. Magunia haya yote yamekamatwa, ni mali za wakulima zilizoibiwa, ambazo imekuwa ni sehemu ya utaratibu wa kuwaibia wakulima wa tumbaku kwa muda mrefu. Kiutaratibu, mkulima wa tumbaku anapoanza makadirio ya uzalishaji ya msimu unaofuata, hufanya makadirio ya pembejeo zake zote anazozihitaji kwa ajili ya msimu unaofuata. Sasa kampuni badala ya kumrudishia mkulima gunia lake, kinachotokea anapewa mfanyabiashara kama Hussein, kama wale tuliowakamata pale. Wanaingia makubaliano na watu kule kwenye makampuni, wanauziwa. Halafu mkulima tena anaenda kuuziwa nini? Jafafa. Sasa anauziwa nini? Gunia lake. Kwa hiyo alishalinunua katika utaratibu wa kawaida, badala ya kurudishiwa bure anaenda kulinunua tena. Anaweza akaambiwa lipa $4. Na taasisi za fedha katika mkoa huu zimekuwa zikiwakopesha fedha wafanyabiashara kwa ajili ya kwenda kununua jafafa. Mnanielewa lakini eh? Yaani lazima mlitazame hili jambo kwa ukubwa wake. Kwa hiyo kunakuwa na watu wakubwa, wafanyabiashara wakubwa ndani ya mkoa huu na maeneo ya tumbaku yote. Operesheni hii imefanyika katika mikoa miwili sasa hivi, mkoa wa Tabora na mkoa wa Shinyanga. Sasa hivi mtaona kuna maroli mengine tumekamata na watuhumiwa wamekamata kutoka mkoa wa Shinyanga. Yanapofika katika maeneo haya, wakulima wanaanza kuuziwa tena. Na kwenye AMCOS mkulima anaambiwa lipa fedha ya jafafa tena. Kwa hiyo anauziwa gunia lake mara ngapi? Mara mbili. Na kinachotokea mara zote, vyama vya ushirika na uigizaji wa gunia ule, ili muweze kuiona syndicate, na nimewaambia wachunguzi, itafanya uchunguzi mpaka kwenye taasisi za fedha zote, itafanya uchunguzi mpaka kwenye makampuni makubwa ya tumbaku yote, kwamba ni lazima tuumalize huu mchezo kwenye sekta ya nini? Ya tumbaku. Sasa kitu kibaya kuliko chote, watu wote wanaofanya huu mchezo wanajua kabisa kwamba wanamuibia huyu mkulima. Sasa niliongea na RC, haya tuliyoyakamata leo, ambayo ndani ya operation hizi za siku chache tulizofanya, tumekamata magunia yenye thamani ya zaidi ya bilioni 1.4. Operation hii inaendelea na mpaka sasa wamekamatwa watuhumiwa jumla 15. Hilo la kwanza. La pili, timu hii itahusisha na wataalamu wa uhasibu. Nimewaomba Mheshimiwa RC kwenda kufanya malinganisho ya mkulima alikopa mifuko 10 ya NPK na serikali imeileta. Je, mkulima kapokea mifuko 10 ya NPK? Urea amepokea, dawa amepokea, mkopo wa chama cha msingi kama unalingana na mikopo halali ya wakulima. Na kupitia hapa naagiza mkurugenzi ya tumbaku yuko hapa, mkulima yoyote kwenye chama cha msingi asikatwe fedha ya gunia la jafafa, kwa sababu ni kumuibia, ile ni mali yake. La pili, hawa watuhumiwa wote, vyombo vya ulinzi vitaendelea na utaratibu wake wa kisheria.
Hawa hawana tofauti na mtu yote aliyehujumu mali za uhujumu wa uchumi, kwa sababu tafsiri ya kuhujumu uchumi pamoja na mambo mengine sio tu wale wanaoiba mali za umma, hela za serikali, hata wanaoibia wakulima hawa wamehujumu uchumi wa nchi hii, kwa sababu wamewaondolea purchasing power wakulima. Aliyelipa 5.2 za gunia hili, halafu tena na mwaka kesho anaenda kuuziwa gunia lake lile lile.